Hiyo video ambayo unaiona hapo, huyo ni Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize. Walikuwa kwa pamoja siku ya jana, na unafahamu kwamba jana ilikuwa ni pool party ambayo ilikuwa inafanyika pale Konde Village. So moja kati ya star ambaye alihudhuria katika hilo tukio ni Hamisa Mobetto, na ukaribu wao umekuja kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii cause imekuwa ghafla sana, tofauti na ambavyo tumezoea kuona Hamisa Mobetto akiwa na ukaribu na watu wengine. Yani ukaribu wa Harmonize na Hamisa Mobetto umekuwa mkubwa sana, na hii video ambayo imewekwa hapa imezua gumzo kutokana na ukaribu wao, yani namna ambavyo wamesogeleana, namna ambavyo wanaongea wao wenyewe wanajiita ma best friends, ndio. So kupitia Insta story za hawa watu wote wawili walipostiana jana. Ukipita kwenye Insta story ya Hamisa Mobetto utakuja kuona kwamba jana aliposti, ukiachana hizi posti ambazo ameziposti mwenyewe, kuna posti mbele kabisa ambayo inamuonesha amemposti Harmonize hapa, na amesema, aliandika kwamba namzuia best friend asilewe jamani, na hapa pia alikuwa anaongea, nataka msikize tu kidogo hapa. Kama ulivyosikia hapo anamuita BFF, ndio. Lakini kwenye posti ya nyuma pia ali repost hii posti ambayo aliposti Harmonize ambayo aliandika "meet my best friend", huku chini alikuja kujibu na kuandika BFF na vimoji vya makopa vingi sana kushow love kwa Harmonize. Sasa unajua kwamba Hamisa Mobetto ana mahusiano mapya sasa hivi na yule Mnigeria of course, na amepata gari kutoka kwa yule Mnigeria na ndo ambaye amefanya maisha yake amekuwa expensive na amekuwa classic sasa hivi. So kuna watu ambao wanazungumza kwamba huu karibu na Harmonize kwenda kwake usiku, kukaa naye karibu kama vile kusogeleana, kuna kitu gani ambacho anakimaanisha, si ndio? Na kupitia Insta story ya Harmonize jana, of course kuna posti ambayo aliposti. Ile posti bwana, alikuwa amemposti yule mrembo wa Rwanda ambaye anasema kwamba ni bibi wake na amemzawadia zawadi ya Range, na aliandika kwamba kwa huyu bidada ambaye nimemposti katika masaa hapa Bongo ambao wanaweza kufikia level zake ni Hamisa Mobetto, na akawataja mastaa wengine pia. So alimtaja Hamisa Mobetto, nafahamu kwamba ni mrembo, na Hamisa Mobetto baada ya kuona ile posti kuna namna alireact, si ndio? So Harmonize pia anaonekana kumkubali sana Hamisa Mobetto, na huu karibu ambao wapo nao sasa hivi unakuja kuzua gumzo kubwa sana, kwa sababu unafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anamilikiwa na mtu sasa hivi, yaani yule mchizi ambaye anatoka naye sasa hivi kwenye mahusiano anamuelewa kinoma noma. So watu wamesema kwamba baada ya kuonekana hii video clip, huyo mchizi ambaye anatoka na Hamisa Mobetto sasa hivi hatomaindi kuona mpenzi wake anasimama na mwanaume mwingine kama hivi wakiongea kwa karibu kabisa, na hapa mavazi ambayo ameyavaa, kifua kinaonekana. So kuna namna kama mtu ambaye yupo kwenye mahusiano anatakiwa abehave, anatakiwa aonekane vizuri kabisa. Na ukiangalia ile video clip ambayo nimekuonesha ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akiwa amemposti Harmonize na kumuita my best friend na anamzuia kulewa, ni video ambayo kama upo kwenye mahusiano inaweza ikazua gumzo kidogo kwako. Hii video hii hapa. So unavyoona kama hivyo anamshika na anamuita BFF kwa karibu, ni kitu ambacho kinakata kwa kweli kama upo kwenye mahusiano na bebi wako anaona kitu kama hiko kinaendelea. So ni story ambayo watu wengi wanaizungumzia sasa hivi. Je, yeah, Harmonize yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Cause Hamisa Mobetto amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na mastaa wengi sana hapa Bongo. Unafahamu kwamba alikuwa anahusishwa na Ally Kamwe pia kama anatoka naye kwenye mahusiano, lakini baadaye tumekuja kumuona amechill na huyu Mnigeria ambaye amempatia Range Rover. Lakini kabla ya Mnigeria alikuwa na mahusiano pia ambayo huyu mchizi akumweka hadharani, lakini pia alimzawadia zawadi ya gari aina ya Range Rover, si ndio? So Hamisa Mobetto bwana, kuna namna anazua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwa Harmonize amemposti pia, yani kuna namna ambavyo jana ameshinda sana kwa Harmonize, na wananzengo anasema kwamba za ndani kabisa kwamba jana alikaa sana kwa Harmonize, yani alichill kinoma noma kwa Harmonize. So story ni kubwa sana. Unafahamu kwamba Harmonize sio mtu wa kupoa, yani ni mtu ambaye hivi vitu anaviweza sana, hivi vitu bwana anavizingatia kinoma noma. So kuna watu wanasema kwamba inawezekana Harmonize kapita na Hamisa Mobetto. I don't know, wewe unaonaje kama ni kweli Harmonize kapita na Hamisa Mobetto? Unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo. Of course kuna mrembo pia ambaye alikuwa anazungumziwa kwamba design fulani hivi anaweza akatoka kwenye mahusiano na Harmonize ambaye ni Rushaynah. Cause na yeye pia ameonekana kutembea naye kwa pamoja kwa takriban siku 2. Sasa Rushaynah yeye kupitia Insta story yake amekuja kukanusha hilo swala la kusemekana kwamba anatoka kimapenzi na Harmonize, na alikuja kuandika taarifa: "Mimi Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyofanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu, asanteni." So alikuja kuandika hivyo kupitia ukurasa wake Instagram kukanusha iko kitu, cause na yeye pia Rushaynah alikuwa ana ball sana na Harmonize wakiwa wote ndani, alimchukua kwenye gari wakiwa wamevaa vibokta. So watu wakajiuliza what's going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Sasa hivi show imehamia kwa Hamisa Mobetto, watu washaanza kusema kwamba Harmonize kuna namna ambavyo anataka kuliteka jimbo la Hamisa Mobetto na kumtoa ambako amezama sasa hivi kwa yule Mnigeria ambaye ana date naye. Kuwa anaongea, nataka kumsikize tu kidogo hapa. Kama ulivyosikia hapo anamuita BFF, ndio. Lakini kwenye posti ya nyuma pia ali repost hii posti ambayo aliposti Harmonize ambayo aliandika "Meet my best friend." Huku chini alikuja kujibu na kuandika BFF na vimoji vya makopa vingi sana kushow love kwa Harmonize. Sasa unajua kwamba Hamisa Mobetto ana mahusiano mapya sasa hivi na yule Mnigeria of course, na amepata gari kutoka kwa yule Mnigeria na ndo ambaye amefanya maisha yake amekuwa expensive na amekuwa classic sasa hivi. So kuna watu ambao wanazungumza kwamba huu karibu na Harmonize kwenda kwake usiku, kukaa naye karibu kama vile kusogeleana, kuna kitu gani ambacho anakimaanisha, si ndio? Na kupitia Insta story ya Harmonize jana, of course kuna posti ambayo aliposti. Ile posti bwana, alikuwa amemposti yule mrembo wa Rwanda ambaye anasema kwamba ni bibi wake na amemzawadia zawadi ya Range, na aliandika kwamba kwa huyu bidada ambaye nimemposti katika masaa hapa Bongo ambao wanaweza kufikia level zake ni Hamisa Mobetto, na akawataja mastaa wengine pia. So alimtaja Hamisa Mobetto, nafahamu kwamba ni mrembo, na Hamisa Mobetto baada ya kuona ile posti kuna namna alireact, si ndio? So Harmonize pia anaonekana kumkubali sana Hamisa Mobetto na huu karibu ambao wapo nao sasa hivi. Wewe unaonaje huo mwonekano wao? Unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo kama hao watu kweli wanataka kutoka kwenye mahusiano. Niandikie hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.